Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael_Alex_Salimenya. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Acha kiburi, acha dharau. Eti kuna watu wanasema eti kumtumikia Mungu ni kupoteza muda. Wewe hako kacheo ulichonacho ndo kanakupa kiburi? Kuna wengine wanadharau watumishi wa Mungu, wanaona kama yani hawa ni ombaomba tu, wamekosa muda, wamekosa kazi ya kufanya. Wengine mnajifanya mko busy sana, hata kanisani uhudhurie, eti I'm so busy, mambo yako mengi tu, nikiwa na time nitasali. Wewe yani Mungu kakupa uhai, cha kwanza unatumia vitu vya kwake, unaleta kiburi. Acha kiburi, acha dharau wewe. Acha kuwadharau watumishi wa Mungu. Acha kudharau. Muda wa ibada hutaki kuthamini, unaona kama unapoteza muda tu na mambo mengi. Wangapi waliokuwa na vitu vingi leo hawapo? Acha kiburi, njoo kwa Yesu mtumikie. Haupotezi muda. Watu wengi wanadhani wanapoteza muda, eti nikienda kanisani, you know I'm wasted time. Wewe kwa unajifanya you know, you know, you know, you know, you know nini? Acha kiburi, acha dharau. Mungu ana nafasi kwenye maisha. Wengine mmemweka Mungu nyuma, ametanguliza vitu vyenu mbele. Ninawaonya kabisa, mrudieni Yesu mapema kabla vitu vyenu havijapukutika. Yaani nakuonya mapema kabisa, mrudie Yesu kabla vitu vyako havijapukutika. No discussion. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda. Wangapi walikuwa na majumba mengi, walikuwa na magari mengi, lakini wameondoka, wameviacha hivyo vitu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kumtafuta Mungu maana yake pia kuwa na muda wa kusali, kuwa na muda wa kuzungumza naye, wa kumsikiliza Mungu anahitaji nini kuzungumza na wewe. Haupotezi muda bwana. Watu wengi wanadhani eti watu wanayemtumikia Mungu kana kwamba wamerukwa na akili, wamechanganyikiwa. Wewe tena nakuonya ukome kabisa. Yaani acha hiyo tabia, ninakuonya kabisa, acha hiyo tabia. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda wewe. Sio kupoteza muda. Wewe unadhani umekuja duniani kula bata, wengine eti acha nile bata, acha nile raha na watoto. Wewe tena nakuonya kabisa, rejea kwa Yesu. Rejea, ninakuonya hii hakuna kukuomba, ninakuonya. Njoo kwa Yesu. Tena na umtumikie, mpe muda. Unaipa dunia nafasi, unamwacha Mungu. Wewe, wewe, wewe. Tena nakuonya kabisa, rejea kwa Yesu. Nakuonya kabisa, rejea kwa Yesu, acha dhambi wewe. Unajifanya wewe ndio you are busy, uko busy na dhambi wewe. Mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu aingie moyoni. Watu wengi mmetanguliza, mmeipa dunia nafasi, mmemwacha Mungu. Baadaye mkiumia mnaanza oh, niombee, njoo niombee. Wewe. Halafu sasa hivi unaona kama watumishi wa Mungu wanapoteza muda. Tena nakuonya, acha hiyo tabia. Ninakuonya kabisa, acha hiyo tabia. Ninakuonya, acha hiyo tabia. Wewe tena nakuonya kabisa, nakwambia hivi, acha hiyo tabia. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda. Kaelimu ulichonacho kasije kakufanya ukaikosa mbingu. Kwa wewe mpe Mungu nafasi. Ukimpa nafasi vitu vyote unavifanya tu vitu. Eti unadhani nikiokoka au nikimtumikia Mungu napoteza. Acha hiyo tabia. Tena nakuonya. Ninakuonya kabisa, tena ukome kabisa. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda. Kama umeshindwa namna ya kumtumikia Mungu, sema uelekezwe. Ila Mungu anatakiwa ashike nafasi kwenye maisha yako. Usiipe dunia nafasi. Dunia ukiipa nafasi unamwacha Mungu. Mpe Mungu nafasi. Unajifanya uko busy sana, eti hata ibada unakosa, unaona ibada zimekuwa nyingi siku hizi. Wewe kwa hiyo unaipa kazi, unaipa fedha nafasi, unamwacha Mungu. Basi sawa, nenda na hizo fedha uone utachukua, yani ni sekunde tu unapotea. Ninakuonya, mrudie Yesu tena na umtumikie kabisa. Acha hiyo tabia, kacheo chako kasikupe kiburi kudharau watumishi wa Mungu. Wengine mmekuwa mkiwakatisha watu tamaa eti kumtumikia Mungu kwa ni kupoteza muda, utakuwa na balance. Wewe tena ninakuonya kabisa, ukome, alafu njoo kwa Yesu na umtumikie kwa uaminifu. Kicheo chako hicho kisikupe kiburi. Pumzi yenyewe unaitumia pumzi ya Mungu. Embu hiyo tabia tena ukome kabisa. Ninakuonya ukome. Naongea na wewe unayenisikia, wewe ukome hiyo tabia, ukome. Acha hiyo tabia. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda. Acha kiburi. Mali zisikupe kiburi. Uzima ulionao usikupe kiburi.
Tena ni neema tu, wewe ni mzima, ni neema. Tena nakwambia acha tabia na umtumikie Yesu Kristo. Ukidharau utapukutika, sio mchezo. Nimemaliza.